Kampeni ya kukabiliana na mimba za mapema Pwani imezinduliwa katika kaunti ya Mombasa. Kampeni hiyo inalenga kuwanasua maelfu ya watoto wa kike dhidi ya mimba za mapema pamoja na wazazi wao kupigwa jeki, kupokea mafunzo na hata kuwezesha wanawake kiuchumi ili kukabiliana na changamoto hii.
Tatizo la mimba za mapema limeendelea kuwa donda sugu miongoni mwa watoto wa kati ya miaka 15 hadi 19, hili likiathiri ndoto ya wasichana wengi nchini, wengi wakilazimika kugeukia majukumu ya uzazi mapema. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kampeni dhidi ya mtoto msichana na wanawake chini ya mwavuli wa Global Women Impact Foundation, wametaka jitihada za mapema na haraka ili kumwokoa mtoto msichana na wanawake.
Katika uhamasishaji wa wasichana na kuhakikisha ya kwamba wale wasichana wakiwa bado umri mdogo wameanza kukua na ndoto, na zile ndoto zao tunaweza washika mkono tukatembea na wao na tuwaambie kuwa kile ambacho mnatamani kukua mnaweza mkakua, ile ndoto uko nayo inaweza ikakua.
Kuto kujua nini inaendelea maisha, wanaweza jisaidiaje wao wenyewe waweze kupata usaidizi, hata kama despite the fact that the government has so many options in place, we have
Are no longer, they're not second-hand citizens, and believing that women's rights are actually human rights. There are a lot of people willing to do this. Like I've come all the way from Nairobi for this because I believe in this.
Wanawake kupigwa jeki na kuinuliwa kiuchumi na masomo ni mojawapo ya mbinu wanazolenga kuzitumia pamoja na kutoa hamasa kwa wakazi wa pwani ili kukabiliana na changamoto ibuka.
Unajua, wakati mwingi wanapopata, kama wanapata fedha, hiyo fedha hawajui jinsi wanavyoitumia. Saa ingine wako na maono, lakini ile maono bado hawajafunzwa jinsi gani yenye ambayo wanaweza wakaifanya ile maono yakakuja kukua kutoka nje ama kufika mahali ambapo ile ndoto yake aliona ifike. Labda ni biashara ako nayo, lakini hajui ataanzia wapi. Kwa hiyo ukimpatia pesa tayari ako amechanganyikiwa. Ndio unapata wanawake wanapewa pesa saa ingine alafu hawapewi tena mara ya pili, kwa sababu ile walipatiwa kufanya sio ile yenye ambayo walitumia kufanya na ile pesa yenye ambayo walipewa.
First of all, economic empowerment. Unapata wanawake wengi hali ya kifedha sio nzuri. Ukiangalia aidha katika njia moja ama ingine, kuna upungufu wa kuweza kujiendelesha kimaisha, aidha awe ni mtoto wa kike kwa kwenda shule, wengine utawapata wako nyumbani wanafanya kazi nyumbani kuliko kwenda shule, na kwa sababu ya karo, hakuna karo. Ama una mwanamke pia katika hali ya changamoto, aidha ile hali ya kifedha haezi kujiendelesha, kujibunisha kimaisha, mambo ya biashara na nini na nini.
Aidha, wametaka wanawake pia kuwa mstari wa mbele katika masuala yanayowakabili na hata kujitosa katika nyadhifa za uongozi.
Kila mwanamke, kila mtoto wa kike ako na ndoto, na wakati anapopata ile umri wa kuolewa mapema, ndoto yake huwa inapotea. Lakini tukiangazia ile, unaona kama wamama wengi kuna ndoto walikuwa nazo kufikia, but wakati ambapo walipata ndoa za mapema ilikufa. So tukipata kuwahamasisha kuwa lazima tukae chini na wao, tungoje. Ni vizuri kungoja, ni vizuri kuna mambo yenye ambayo tutavumilia mpaka tufikie sehemu ya juu. So hapo ndo tunakuja, na kuna wamama tayari wako na shida mingi sana katikati yetu. So sisi tunawachukua, tunawaongelesha na tunajaribu kujua ni nini yenye ambao wanaweza fanya bora zaidi.
But the fact that if we can identify people in society that truly, truly have the heart to change Kenya, to be able to provide good leadership for the people of Kenya, a woman will always, at the end of the day, balance the equation when it comes to leadership.
Let them be deputies because they deserve it, they qualify. And truly, we have more than enough women in a country like Kenya who are qualified, who have whatever it takes, not just to be deputy, even to be president. So if they believe in themselves and put themselves there for the contests, we should be able to elect them.
Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.